Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, bado William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa kule Kitui County. Hapo jana William Samoei Ruto aliwasili kule Ukambani ambapo alianza ziara zake za maendeleo kule Makueni County, na siku ya leo yuko kule Kitui County ambako anatarajiwa kuendelea na kuwazindulia wananchi maendeleo, kuendelea kupeana title deeds, kufungua barabara na kuendelea kuwapanga ni mambo gani ambayo atawafanyia hawa watu wa Ukambani ndiposa waweze kumsupport kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, mambo kwa ground ni tofauti sana, kinyume na matarajio ya William Samoei Ruto. Bila kupitia kwa viongozi wakubwa pale Ukambani, watazamaji wangu, itakuwa ni vigumu sana kwa William Samoei Ruto kupata kura za watu wa Ukambani, kwa sababu hata pale mwaka wa 2022 hawa watu wa Ukambani hawakusimama na William Samoei Ruto. Na sasa ile mbinu ambayo anaitumia sasa hivi kufika pale ground bado ni mbinu ambayo haitoshi kupata kura za watu wa Ukambani. Kwa mfano, siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto yuko kule Kitui County na kuna viongozi wakubwa kabisa ambao tunajua wako kule wanaweza kumkaribisha William Samoei Ruto, lakini mambo kwa ground ni tofauti. Hata pale ambapo anazidi kuzungumza na wananchi akiwauliza maswali kama vile tunakubaliana, tuko pamoja, unaona kwamba pale ground, watazamaji wangu, wananchi tu hawashughuliki kabisa na hawafurahii na uwepo wa William Samoei Ruto akiwa pale, kama vile ambavyo amekuwa akipokelewa maeneo mengine. Yaani wananchi wanaonekana wameboeka, wao watu wanaendelea na shughuli zao za kawaida kwa sababu wamekuja kuchoshwa na utawala wa William Samoei Ruto. Vile watu wa Kitui wanahisi kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto, ndivyo hivyo hivyo mtu ambaye yuko Mombasa, yuko kule Luo Nyanza, yuko Rift Valley, anapitia hiyo hiyo gharama ya juu ya maisha, anashuhudia vile ambavyo visa vya corruption vinaendelea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hakuna ajira kwa vijana, unaona maendeleo hakuna. Unajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa ni kiongozi wa promises mingi sana kuliko vile ambavyo anazitimiza. Anapeana ahadi zaidi kuliko vile ambavyo anazitimiza, na kwa hivyo imani yake kwa wananchi imekuja kupotea na ikarudi chini kabisa. Afadhali William Samoei Ruto awaambie wananchi mambo ambayo atawafanyia kuliko kuwapatia fake promises ambazo anajua akitoka hapo hivi hakuna jambo lote ambalo litafanyika. Kule Ukambani, watazamaji wangu, ni eneo ambalo limekuwa nyuma sana kwenye upande wa maendeleo. Hii miaka mitatu ambayo William Samoei Ruto amekuwa uongozini, hatuwezi tukasema ya kwamba ameleta maendeleo mengi kule Ukambani ukilinganisha na maendeleo mengine ambayo ameyapeleka, kwa mfano kule Luo Nyanza na maeneo mengine ambayo alisimama na yeye kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022. William Samoei Ruto anachotafuta sasa hivi ni kuulinda utawala wake mpaka mwaka wa 2027, na baada ya hapo anatafuta viongozi ambao watamsupport na maeneo ambayo atasimama na yeye, na ni kumaanisha kwamba yeyote atakubali kusimama na William Samoei Ruto atafaidika, atapata maendeleo kama tu vile ambavyo unaona baada ya broad based government kutengenezwa, maendeleo mengi yalielekea kule Luo Nyanza, wakajengewa barabara, wakapelekewa viwanja vya ndege, wakajengewa mashule. Lakini ukiangalia eneo kama Ukambani ambalo limekuwa likipinga utawala wa William Samoei Ruto limeachwa nyuma sana kimaendeleo. Na sasa William Samoei Ruto ameona mambo yameharibika kule kwenye upande wa ODM baada ya Baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Ni lazima aingie ground maeneo mengine, aendelee kutengeneza uhusiano wake na wananchi na viongozi ambao wanaweza kuja kusimama naye pale mwaka wa 2027. Lakini hapa Ukambani, watazamaji wangu, mimi naona William Samoei Ruto anazidi kuambulia patupu. Kalonzo ameshika pale, ile ni ngome ya upinzani, kina DP Rigathi Gachagua wako pale kuhakikisha kwamba kura za watu wa Mlima Kenya ziko kwenye kikapu kimoja na kura za watu wa Ukambani pale mwaka wa 2027. Licha na tetezi ambazo zinasema ya kwamba huenda Kalonzo Musyoka akafanya kazi na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, lakini bado hiyo haijaweza kuthibitishwa, na hata Kalonzo mwenyewe amekuwa akipinga kufanya kazi na William Samoei Ruto, kwa sababu kama kweli kama Kalonzo Musyoka angekuwa msaliti leo hii angekuwa ndani ya broad based government. Wakati Raila Amolo Odinga aliitwa aingie ndani ya broad based government, najua kabisa pia naye Kalonzo alikuwa tu kwenye hiyo hiyo orodha ya viongozi ambao walikuwa wanatafutwa watengeneze broad based government, lakini yeye amebaki mwaminifu, amebaki kukataa na kupinga utawala wa William Samoei Ruto.
Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo, na ni ahadi gani ama ni mambo gani ambayo anazidi kuwapanga watu wa Ukambani, kama tu vile ambavyo amekuwa akipeana ahadi sehemu zingine hapa nchini Kenya. Kabla sijakuwekea hii video ya William Samoei Ruto mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Tukienda mbele hii Ukambani tupangane pamoja na nyinyi ndio tuunde serikali ya Kenya na tuhakikisha kwamba serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote. Ukambani tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja? Mnasema tupange hii maneno ya barabara, tufanye ya stima, tulete mambo ya maji, tusomeshe watoto, tupange mambo ya hospitali. Alafu mnasemaje? Ati watu wa Migwani mnasemaje? Ati watu wa Mwingi mnasemaje? Ati Kitui mnasemaje? Hebu nione wala wanasema hiyo two term tu. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Na mimi nataka msikie ya mwisho. Unajua hii Kenya iko na mambo mingi. Sasa unajua wale wanajaribu kushindana na mimi. Wanasema ati kazi yao kubwa, mmesikia. Hawana kazi mingi, wako na maneno matatu. Wanakuja wanasema ati wanakuja wanasema one term, Kasongo must go. Sasa ukiwauliza barabara hawajui, stima hawajui, ukiwauliza masomo ya watoto they have no plan. Ukiwaambia kama mpango hawana mpango, hawana sera, hawana mpango, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Asala. Ala, kumbe mnawajua, mnawajua ati akili, ati ajenda, ati mpango, ati sera na akili, kumbe mnawajua eh? Oh, sawa sawa. Sasa tunawangoja. Yaani sasa nikuulize wewe mtu ya hapa Migwani. Yeah? Nikuulize mtu ya Migwani. Yaani hao watu wanatubeba ufala sana. Yaani wanatubeba ufala kiasi ati watasema tu one term Kasongo must go ati alafu wafanyiwe serikali. Kwani wanatuona sisi ni wajinga kiasi gani? Sisi ni watu tuko na akili bwana. Hakuna mtu atapa
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na bado William Samoei Ruto anazidi kusema ya kwamba viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, kina Fred Matiang'i, kina Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua, wao hawana agenda. Agenda yao ni ya one term, ni ya Ruto must go. Na unaona sasa yeye William Samoei Ruto anaona kana kwamba hawa watu hawana agenda. Kile ambacho anasahau ni kwamba hawa viongozi wako tayari kumuondoa mamlakani pale mwaka wa 2027. Na ndio unaona William Samoei Ruto ako na wasiwasi sana. Hajui ni kiongozi mgani mkubwa ambaye atamkamata sasa hivi ndani ya hii United Opposition ili aweze kusambaratisha hizi kura. Kwa sababu tunapoelekea pale mwaka wa 2027, endapo hizi kura zitabakia kama vile ambavyo zilivyo, hii United Opposition iendelee kubaki vile ilivyo, alafu tukuje tuongezee na ODM hapo juu. Unaona sasa mambo ya William Samoei Ruto ya one term yatakuwa yamekamilika. Asilimia kubwa ya wananchi wamechoka na utawala wa William Samoei Ruto, wamechoka na fake promises, na sasa imefikia kiwango hata wamekata tamaa, wanangoja tu mwaka wa 2027 waweze kuchagua kiongozi mwingine tofauti. Sasa hivi hata William Samoei Ruto afanye jambo gani, bado imani yake kwa wananchi haitakuwa ni rahisi kurudi. Acha tuone watazamaji wangu vile ambavyo mambo yatazidi kuwa kule Ukambani, ambako bado William Samoei Ruto anazidi kufanya maendeleo na kuzindua miradi mbalimbali na kuwapatia promises. Je, kuna kiongozi mkubwa ambaye atakuja kujitokeza kweli na kuingia kwenye hizi campaign za William Samoei Ruto? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu. Na pia je, unaona kuna uwezekano mkubwa wa Kalonzo Musyoka kufanya kazi na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Na je, kama atafanya kazi na William Samoei Ruto, ni nafasi gani ambayo inamfaa Kalonzo Musyoka katika hiyo serikali ya William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.